Tupo Serena Hotel na leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni maalum kwa ajili ya kuboresha mazingira na of course Ben Pol, mmoja kati ya ambassadors, yuko hapa na yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi mawili matatu. Hongera sana kwa hiki ambacho mmekifanya leo Ben Pol.
Asante sana, nashukuru sana sana na niwashukuru pia kwa kujitokeza kuja kutupa nafasi ya kutusikiliza, na tunaamini kwamba pia mtatusupport kwenye kampeni hii ya kukijanisha Tanzania. Na lengo kubwa ama msingi mkubwa wa kampeni ni uhifadhi wa mazingira katika eneo la miti na uoto wa asili. Yeah, na tumefanya na wimbo ambao niko mimi, Joh Makini, Christina Shusho na Frida Amani, na wimbo utakuwa unapatikana kwenye platform zote. Na yeah, tusikilize kwa wingi, tushare ili watu wapate ujumbe, watu wengi zaidi. Yeah.
Imekuwa rahisi kwa Ben Pol kushiriki kwenye kampeni za kijamii kama hizi?
Naweza kusema imekuwa rahisi kuaminika na taasisi mbalimbali, lakini ilianza kama ni kitu ambacho nilikuwa nimejitoa. Nasema kwamba mimi lazima kwa kutumia jina langu, nafasi yangu na umaarufu na sauti yangu niweze kuchangia kwenye masuala chanya, kwenye mabadiliko chanya kwenye changamoto ambazo zinaikumba jamii. Yeah.
Kwa kuchagua Dodoma kuwa mkoa ambao mmeenda kufanya video, lakini pia production kubwa sana ya nyimbo hii maalum ambayo imetoka kwa ajili ya kuboresha mazingira. Selection najua umefanya wewe. Kwa nini imekuwa Dodoma sio mkoa mwingine?
Kwanza taasisi ya Just Dig It ambayo inatoka Uholanzi, washirika wake ni Lead Foundation ambayo iko Dodoma, makao makuu yake. Na unajua wanasema hata kama unataka kujenga gorofa utaanza na tofali moja. Tumeanzia Dodoma, Singida, Arusha, lakini lengo ni kwenda Tanzania nzima. Umeona? Na hivyo tumeanza, wanasema tunabidi uanze polepole kidogo, lakini tumeanza na Dodoma, Singida na Arusha. Lakini so far sasa hivi miti inakaribia milioni 10 tumeweza kuiotesha. Kwa hiyo ni mafanikio na ndio kwanza tunaanza. Yeah.
Kuna namna yote Dodoma kuonekana sio ya kijani, yani kuwa na ukame kwa namna fulani, ndio ilisababisha moja kwa moja mkaamua kuichagua, au kwa sababu unatokea Dodoma basi ukaamua kuupa mkoa wako priority kwamba jambo hili inabidi lianzie nyumbani bana, kama ambavyo labda wa Kigoma wanafanya kwao, kama ambavyo wa Mtwara mambo wanayapeleka nyumbani?
Kwanza cha kwanza hali ya hewa ya Dodoma tunaijua ina kama ina kaujangwa hivi kidogo. Hilo la kwanza. Na tukaona ni sehemu ambayo ni target nzuri katika kampeni ya kukijanisha, kurudisha uoto wa asili. Ni sehemu ambayo inafaa sana. Lakini cha pili, kama nilivyosema, Lead Foundation ambao ni washirika wa Just Dig It wa hapa Tanzania kwenye kampeni ya kukijanisha, ofisi yao na makao makuu yao ni Dodoma. Kwa hiyo ni kama vile unaweza sema kwamba moto unawaka nyumbani kwako and then ukasema nianze kwanza kuzima kwa jirani, haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo ndio maana kampeni ikaanzia Dodoma, lakini lengo ni kwenda Tanzania nzima. Dodoma tumeanzia tu, sio kwamba itakuwa hapo siku zote.
Hongera sana, nimeona umeperform kwenye party maalum ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Queen Elizabeth. Hongera sana.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana sana.
Hilo dili tumelipataje Ben Pol?
Naweza nikasema niseme mahusiano na watu vizuri, kwa sababu unajua kitu kikubwa wakati mwingine kinatengenezwa na vitu vidogo vidogo vya chini. Kwa hiyo naamini kwamba nimekuwa na mahusiano mazuri na Umoja wa Mataifa UN, balozi mbalimbali kama balozi wa Uholanzi nimefanya nao kazi, balozi wa Ufaransa nimefanya nao kazi, Ujerumani. Kwa hiyo hizo nimekuwa nikifanya nao kazi. Kwa hiyo hiyo moja inazaa nyingine, nyingine inazaa nyingine, unapata introduction kwa mtu fulani, anaona kazi zako, anaona show yako, yani inakuwa ina build. Umeona, usishangae kesho kaniona niko sebuleni kwa Joe Biden na nafanya entertainment au nafanya kazi, kwa sababu ina build hivyo polepole. Kwa hiyo haikuanza tu kwamba boom naenda kuimba kwenye party ya Queen Elizabeth wa Uingereza, party ambayo inafanyika kwenye ubalozi wa Uingereza Tanzania, na mimi ndo main entertainer. Haikuanza tu boom, imeanza kujibuild, imeanza kujijenga polepole, miaka mitatu, minne, mitano ya kuwa mtu. Na mimi niko Genuine, siigizi, sifanye nini, niko real. Unaona, napenda kazi yangu, umeona, napenda energy nzuri za watu, nikikutana na watu wazuri na wa appreciate. Yeah, nadhani ni vitu hivyo, mchanganyiko wa vitu vyote ndio vinatengeneza hiyo.
Fanyika event kubwa sana miaka 30 ya Sugu juzi hapa Serena hapa hapana, mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na wao pia kujitapa sana kwamba wamekuwa wasanii wa kwanza kuweza kufanya kitu hiko kikubwa, Mheshimiwa Rais kuweza kuja kwenye tukio lao. Mara nyingi tumezoea mialiko, mnaalikwa Ikulu na vitu vingine kama hivyo. Unazungumzaje mziki wa rap, kwa sababu pia Ben Pol tulimfahamu kwa ukubwa kwenye ngoma ya rap kupitia Nikki Mbishi, nafikiri unaikumbuka hii. Kwako unaipa picha gani na nini hasa kifanyike kwa wasanii wa R&B na Bongo Flava kwa ujumla? Kuwepo kuna balance ya vitu kama hivi.
Kwanza mimi niwapongeze kaka zangu na dadangu Jide pamoja na wote ambao walifanikisha ile event.
Ndio.
Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe napata hisia, hata goosebumps kwamba da, muziki wetu umefika level ambayo unaweza kumuita Mheshimiwa Rais wa nchi akaja kwenye event ya muziki ambayo imeandaliwa na msanii. Hayo ni mapinduzi makubwa sana, ni mapinduzi ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Event show imeandaliwa ama event ya kimuziki imeandaliwa na msanii na Mheshimiwa Rais amekuja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiyo ni mapinduzi makubwa na muziki unaendelea kudhihirisha kwamba ni kitu rasmi, na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake huo na yeye ndo amefanya mapinduzi hayo ya kusema kwamba mimi ni ofisi, rais ni ofisi, lakini hawa vijana wangu wanafanya kazi ya muziki na nitaenda kuwa support. Kwa hiyo ametuongezea ule urasmi na kutuongezea thamani kubwa sana. Na sio kitu mimi siangalii kama kitu cha watu wa hip hop, mimi naangalia kama kitu cha wasanii wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wasanii wote tujipongeze, Singeli, Taarabu, Bongo Flava, wote tujipongeze kwa sababu muziki umefika kiwango hicho. Umeona? Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa bidii na tuendelee kusherehekea pia.
Sawa, huwezi kuacha kumtaja Ben Pol bila kuitaja familia. Mtoto wako amekuwa anapewa priority kubwa sana sasa hivi kuliko kitu kingine. Mambo mengi umeonekana unampa muda mkubwa sana hata kuliko muda wako wa muziki na vitu vingine. Tunaamini alikubadilisha kwa kiasi kikubwa sana kuwa baba na vitu vingine. Familia ina nafasi kubwa kwenye muziki wako sasa hivi kuliko kitu chochote kwa namna ambavyo tunaona kwenye mitandao.
Yeah, mi mwanangu bwana, mwanangu ni roho yangu, yani mtoto wangu ni roho yangu. Na sasa hivi nilikuwa sijui kama kuna raha sana kumfuata na kumrudisha, kumfuata, kumpeleka mtoto shule na kumfuata. Nimekuwa na enjoy sana hiyo kitu siku hizi na najaribu pia sana sana kutenga muda kama baba, ukitoa Ben Pol msanii na nini na nini, kwa tu baba wa kawaida kumraise mtoto wangu vizuri. Wanasema kwamba kipimo cha mzazi kuwa mzuri au sio mzuri ni mtoto anavyokuwa. Kwa hiyo I do my best kuonesha kulea vizuri watoto.
Mwanzo alikuwa anafanya nani hiyo shughuli?
Okay. Of course mamake ameplay part kubwa sana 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 sana, kwa sababu katikati miaka miwili mitatu nilikuwa nasafiri sana, nilikuwa sikai hata Bongo muda mwingi. Kwa hiyo amefanya part kubwa sana na so tunashukuru Mungu, kijana anakuwa vizuri. Yeah.
Safari za Kenya, Dubai zimepungua, tunawinda humu humu sasa hivi. Mkubwa.
Ni phase, yani ni phase ya maisha. Unajua mimi ni mtu ambaye niko free spirited. Niko free, naenda na wave ya energy na wave ya mapambano ya kimaisha, moyo wangu unavyonipeleka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ukurasa fulani ambao umepita. Sasa hivi nimekuwa na kazi nyingi sana za hapa, organization mbalimbali, Just Dig It Lead Foundation wanahitaji, Umoja wa Mataifa wamenipa magoli 17, goals 17 za kuzibeba, unaona, ambazo pia tunazikampainia.
Umeona, bado hapo niko na World Aid ambao wanazungumza masuala ya kupinga ujangili. Achilia mbali kuna Nipe Fagio ambao pia wanahusiana na uhifadhi wa mazingira, kuna WWF, kuna vitu vingi sana.
Sawa sawa.
So imekuwa na majukumu mengi na nasema lazima ni play part yangu kuleta mabadiliko kwenye jamii. Yaani nasikia kabisa hiyo inanikereketa kwamba mimi kama msanii mkubwa na mafanikio na platforms na watu wengi wana follow, kwa nini nisirudishe kwa jamii kwa kushiriki hizi kampeni ambazo zitasaidia jamii yangu?
Sawa. Nikifika nyumbani kwa Ben Pol nitaukuta ukijani huu ambao wanaozungumza kweli?
Utakuta wa kutosha kabisa, sana kabisa.
Okay. Tunakaribishwa.
Mnakaribishwa sana sana, nitafurahi sana kuwa host siku moja.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Tumalize na hii hapa. Jicho la Ben Pol sasa hivi kwenye sanaa yake ya muziki limelenga soko la ndani ama la nje?
Masoko yote kusema ukweli, masoko yote sasa hivi sana sana nje, lakini ndani siwezi kuacha kwa sababu unajua viewership yangu zaidi ya nusu ni Tanzania. Zaidi ya 50% watu wanaoniangalia ni Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni namba kubwa sana, na hiyo maana yake inaweza kumtengeneza Ben Pol, imeweza kumtengeneza Ben Pol. Kwa hiyo lazima hiyo upalilie wakati unatafuta masoko mengine. Wiki iliyopita tumetoa wimbo unaitwa Vamonos ambao nimeimba na mwanamuziki wa Ujerumani, na wiki hii tumetoa huu, lakini pia kuna project zingine na wasanii wa Kenya, kuna project zingine na wasanii wa UK pia, umeona hivyo hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi vingi ambavyo vinakuja.
Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Shukrani, asante sana, nashukuru sana, pamoja sana wakuu bwana, shukrani sana kwa support.
Asante mkuu. Poa.